Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Rushaynah. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Rushaynah. Juma Lokole bwana na Rushaynah, inavyoonekana ni kwamba hawa watu ni hawapendani ile kiukweli kweli. Yaani Juma Lokole pamoja na Rushaynah hawapendani kiukweli kweli. Na leo nimetoka kuletea story ya Juma Lokole pamoja na Rushaynah kutoleana mapovu kweli kweli kisa gari ya Hamisa Mobetto. Juma Lokole alikuwa naomba kadi ya gari ya Hamisa Mobetto, Range Rover Velar mpya kabisa ambayo Hamisa Mobetto bwana akaweza kuitambulisha. Na Juma Lokole akawa anakomalia kweli kweli swala la kadi. Rushaynah akamwambia nenda kaolewe wewe, unaomba kadi ya gari ili ikusaidie nini? Juma Lokole akaja akamwambia malaya uliyekosa soko. Anasema kwamba nenda kajifunza kwanza kuvaa ndo uje uongee na mimi, mnuka mdomo wewe. Kwa hiyo wametoleana mapovu kweli kweli, wametoleana mapovu mno. Sasa hivi bwana kinaendelea tena issue hiyo hiyo ya Rushaynah, issue hiyo hiyo ya Rushaynah. Kuna interview hapa ambayo ameweza kuposti Juma Lokole ya huyu mwanamke ambaye alikuwa ni anafanya biashara na Rushaynah. Tunakumbuka kipindi Rushaynah bwana anatoka kwa Haji Manara aliweza kupata ubalozi wa Chapchap wa mawigi, au sio? Na akawa anatangaza kwelikweli mawigi na nini, unajua zile kwenye akaunti yake Instagram alionekana anatangaza mno, alikuwa anapromote kwa nguvu zake zote. Na watu wakasema Rushaynah bwana ameanza kupata madili na nini, watu wamemkimbilia, so safi, mambo yakaenda shwari. Lakini sasa hivi inavyoonekana ni kwamba mkataba umeisha na huyu mwanamke anamtolea boko yule bosi wake sasa aliyekuwa amemwajiri Rushaynah kawa kama balozi. Anamtolea boko, anasema Rushaynah utamu wake ushaisha, sasa hivi hana kiki tena mjini, kashasaulika, hakuna mtu anamfuatilia. Kwa hiyo akiendelea kukaa na ubalozi ni kama tu vile anatulia hela zetu pasipo kufanya kazi yoyote, kwa sababu hakuna mtu ambaye anamfuatilia tena, utamu wake ushaisha. Ni kama vile Big G, unaitafuna baadaye ikishaisha utamu unaitema. Kwa ndo hivyo Rushaynah alifanya kazi, utamu wake ushaisha, amesepa. Manake sasa hivi huyu miliki wa zile nywele anadai kwamba yuko katika harakati za kutafuta maambasada wengine, lakini kwa Rushaynah ndo hivyo, mkataba wake ushaisha.
Tunafanya huduma mpya, yani sisi kwetu ukija mara kwa mara tunakuwa tuna huduma mpya na nzuri kabisa kulingana na uhitaji wa wateja wetu.
Sasa hivi hatuna balozi.
Kiukweli kwa sasa hivi balozi tunamtafuta mwingine, kwa sababu katika mabalozi waliopita tunaenda nao kwa mkataba na tunaangalia pia ni kazi gani ambayo amefanya, tumepata impact gani katika ule muda ule. Maanake wanakuambia ni kama unatafuna Big G ikisha utamu, maana mimi pia mwenyewe nafanya biashara. Kwa hiyo katika wakati ule labda ana utamu wake, umetafuna Big G unaona ina utamu, ina utamu, ina utamu, mwisho wa siku ikiisha utamu inabidi uweke pembeni uchukue Big G nyingine. Kwa hiyo nitaangalia ni nani tena mwenye ladha ambayo naweza nikaitafuna mdomoni kwangu nikapata utamu then ikanipa impact.
Utamu wa Rushaynah umeisha.
Ya utamu wake kwa sasa hivi umeisha.
Unaona bwana, so ndo hivyo mdada anacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema Juma unapendaga watu ambao kwamba Juma unapendaga watu ambao hawawapendi maadui zako. Tupendane jamani, kuna kitu kinaitwa kifo. Huyu akaja akasema kwamba na huyu mfanyabiashara gani hana akili hivi? Yaani unafikiri nani atampata amtangazie hiyo biashara yake kama anamwaga watu hivi? Huyu akaja akasema kwamba alimshindwa Grace Kitimtimu, atamweza nani bwana? Huyu akaja akasema sifa zinaponza siku zote, nani atakubali kufanya kazi naye ili baadaye aje kunangwa? Huyu akaja akasema kwamba inakula kwake na wigi lake kama Yondo Sister. Huyu akaja akasema kadi umeiona Juma Lokole au tukupe kiroba cha karoti uoshe macho. Na mwingine pia akaja akasema Juma endelea kuomba uoshwe, kwamba Juma endelea kuomba uoneshwe kadi ya gari. Yakaja akasema wewe Juma Lokole unajifanya ndondondo, hujaona kadi ya Hamisa Mobetto.
Mwingine pia akaja akasema bila kusema kama ni dada kwamba bila kusema kama ni dada kidogo, sema mwamba aliyevaa wigi. Kwamba bila kusema kama ni dada kidogo huyu aseme kwamba ni mwamba aliyevaa wigi. So hapa naona watu wanampondea na nini.
Hivi hatuna balozi.
Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Juma Lokole akaja akasema kwamba ubarozi si mchezo. Ubarozi kwa ushawishi gani? Hata mimi ningemtimua. Dada kanikosha huyo sana ise. Anasema nyie mwingine pia akaja akasema kwamba weke karagosi Rushaina njoo ujibu tena huku kama mwanamke kweli. Pia akaja akasema kwamba huyo anaye msema Rushaina umeiona hiyo sura yake utacheka ise. Ni wivu tu utakuwa unamsumbua. Kwa sababu kwamba East Africa ni nchi ya kwanza kwenda court na Mungu ni bongo. Kwamba East Africa ni nchi ya kwanza kwenda court na Mungu ni bongo. Anasema hapo zikina Rwanda, Burundi watakuwa kama last na clear. Mwingine pia akaja akasema kwamba kayakanyaga kukomenti. Anasema kwamba atajuta kwa sababu Rushaina alikuwa ameingia katika vurugu machi na Juma Lokole. So hapa anasema amejichanganya kayakanyaga kukomenti kwa Juma Lokole na kumtusi. Mwingine pia akaja akasema kwamba umehamia kwa Rushaina tena, huyo ndio atakuja hapa hapa kukuchamba vizuri. Kwa sababu kwamba hapo umefurahi mwenyewe kwa alivyochambwa. Kwa sababu kwamba hayo meno sasa ya huyo anayemcheka mwenzie, nyo meno kama mahindi. Pia akaja akasema ukisikia mtu kadandia mtumbwi wa kibwengo ndo hii. Kwa hiyo akaja akasema kwamba tumeno sasa kama twapanya. Kwa sababu kwamba Juma Lokole ukweli unauma. Huyu mwingine pia akaja akasema yani huyu mtu hafanani kabisa kumcheka Rushaina. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Juma Lokole comment moja tu umelala nayo na utamka nayo. Akirudia ya pili utapita barabarani unasema peke yako kama chizi.